Na dripu za maji ni wanani?
Hapa
Ni nani yako huyu?
dada yangu
Ndio umemleta nyinyi.
ndio
Nini shida yake?
ameteseka toka muda mrefu,
Mimi sijakuuliza kuteseka muda mrefu, shida yake nini?
anadondoka kifafa mara kwa mara.
Ehe.
Tumempeleka hospitalini, amepima vipimo vyote, ugonjwa hauonekani. Tumeenda kwa waganga.
Hebu tu wewe huwezi kuniambia vizuri. Takupa mimi habari zote alafu niambie kama ni uongo au ni ukweli. Sema mimi tena. Mnanielewa mnielewi? Wapigwe wasipigwe? Adui zako wapigwe wasipigwe? Waangamie wasiangamie? Wachapwe wasichapwe? Wafe wasife? Wadondoke wasidondoke? Sema amina kubwa nisikie tena. Nani jina lake huyu mama? Nani jina lake? Usihangaike sana.
La pili,
Nani jina lake? Dapili. Dapili maana yake nini? Sukuma.
pili,
Pili. Nisikize vizuri. Naomba sogeni ndugu hapa. Niwaulize mama, subiria. Nataka nifanye kitu cha kumaliza kabisa au maadui. Na huyu bibi atakufa, Hidaya atakufa na Rehema atakufa. Nisikize vizuri. Mume wa huyu dada yuko. Dada ana umri gani?
ana miaka 34.
34 huyu. Eti au ni ugonjwa tu? Eh? Mbona kama umri umeenda sana? Ni ugonjwa. Kwenye 40 huyu. Wewe ni tumbo moja na huyu?
Ndio.
Wewe ni tumbo moja?
Tumbo moja baba mmoja.
Baba moja. Wewe una miaka mingapi?
30.
30. Itakuwa ni kweli. Maisha magumu. Maisha pia yanakomaza. Uongo kweli? Sawa. Waweza kumwona mtu maisha yanakomaza na magonjwa. Kuna mtoto mmoja ametolewa Sengerema, ana miaka 16 lakini kama vile mtoto wa miaka 41. Kabibi kanatembea hivi. Shida. Sema ayaya. Mpe maiki. Huyu dada yako, huyu dada yenu, sijui ni dada yako, mume wake yuko wapi?
Mume wake yupo.
Wapi?
Mume wake yupo Kibada.
Kibada. Kibada ni wapi? Kibada. Mume wake anajishughulisha na nini?
Ana dereva magari makubwa.
Dereva magari makubwa. Ana wake wangapi?
Alikuwa na wake wawili. Dada yetu ndio bi mkubwa, afu alikuwa alimuolea dada yetu mwanamke mwingine. Kwa hiyo dada yetu
Dada ndio mkubwa. Dada yenu ana watoto wangapi kwa huyo mwanaume?
hajajaliwa kuzaa.
Hii hali ina muda gani mpaka sasa?
Na miaka kama miwili au mwaka na miezi kama na nusu hivi.
Na hii hali ya kuanguka ilikuwaje mpaka akawa anaanguka?
Yaani baada ya shemeji kuoa mwanamke, Dada yetu sasa kujaliwa kizazi. Kwa hivyo kujaliwa kizazi, shemeji akaoa mradi apate watoto. Kwa hiyo bahati nzuri yule mwanamke bi mdogo alijaliwa kuzaa. Dada shemeji na dada walijenga nyumba mbili, wana maduka matatu. Mungu alijalia kidogo kipato wanacho. Kwa hiyo mwanamke akaanza kumtolea dada yetu maneno ya nyodo, maneno ya kashfa,
Nyodo ndo kitu gani? Ehe.
maneno ya kashfa, maneno ya kashfa, wewe uzai na utakuja kuzaa.
Nyodo.
Mwanamke sasa hivi fasheni kuzaa, watoto wadogo wanazaa. Wakawa kila siku wanalumbana lumbana mpaka dada yetu yani akawa akifika stage usiku anamuota anakuja njia ya kichawi, njia ya kishirikina, anakuja anamfuata. Dada yetu huyu akawa hakujaliwa kwenda kwa waganga, hana kipaji hiko. Akatoa na muamini Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi ni Waislamu.
Hapo ndio mnataka kunidanganya. Naomba wewe dada mkubwa mniambie, hamjawahi kwenda kwa mganga kwa ajili ya huyu dada?
Tuliwahi kwenda kwa mganga baada ya kushindikana hospitalini ugonjwa aliokuwa nao.
Sasa mbona mwenzako anakataa? Nisikilizeni vizuri. Ukweli wenu ndio utawaweka huru hapa. Hata kama mkisema mmeenda kwa waganga, hata mimi kwa waganga niliwahi kwenda kutafuta msaada, lakini ikashindikana. Huku ni kujitetea, kuonesha kwamba hamna kitu ambacho kilifanyika hapa. Kwa muwe huru. Kwa waganga mlienda mjaenda?
Tumeenda.
Mpe na huyu mdogo wako nimuulize. Mlienda mjaenda?
Waganga tulivyoenda ilikuwa tulienda
Mlienda mjaenda? Mtikise mwenzako, mwambie wewe uwe mkweli hapa madhabahuni. Mwambie kila kitu kinaonekana hapa. Mwambie hata ulipokaa hapa unaonekana. Sema amina kubwa tena. Kwa mganga baada ya kwenda mlifanyaje?
yani kwa mganga alivyokuwa amepata ugonjwa na ugonjwa kudondoka, huyo alikuwa na ugonjwa kudondoka.
Ehe.
Kwa hiyo mganga bahati nzuri akaja akatusaidia, lakini kama alikaa kama miezi mitatu minne akae iko vizuri. Kwa hiyo hapa anakaribia kama miezi miwili toka adondoke, ndio hali yake ndio yapo, anaishi kwa drip na hapo alipo ana mpira wa mkojo.
Sasa mbona uliniambia kwamba kwa mganga hamjaenda? Mrudisheni mgonjwa wenu, maana umeniambia uongo. Maana umeongea uongo.
Hamna, tusaidie.
Jamani, ameongea uongo kweli?
Tusaidie baba.
Ukilia ndio hamna chochote kile. Labda niwaambie kitu kimoja, jifunzeni kuwa wa kweli kwangu. Sema amen. Mimi ukiniambia ulienda kwa waganga, siwezi kukufukuza. Nitakuombea utapona na hautaonewa na mtu yoyote. Sema amina kubwa nisikie tena. Nachofunuliwa hapa, huyu dada, usijifunge hivyo. Sinaga upumbavu hapa kanisani kwangu. Nachokiona hapa, huyu dada yenu kuna vurugu ambayo ilitokea, walipigana. Lakini mwenye kosa sio mke mdogo, mwenye kosa ni dada yenu. Dada yenu alionyesha wivu hali ya juu, kama vile ananyanyasika. Huyu dada yenu alienda kuanzisha ugomvi mkubwa, kupigana na yule mwanamke ambaye ni mdogo. Mmenipata vizuri? Mmenipata vizuri? Mmenipata vizuri? Mmenielewa vizuri? Ili jambo la ugomvi la kupigana mnalielewa au naongea uongo? Alipigana na mke mwenzake.
Ndio.
Piga makofi nisikie tena. Ninaomba usitumie nguvu kutatua jambo, tumia imani, tumia kumwamini Bwana, kila kitu kitawezekana. Usitumie ubabe wa aina yoyote, usitumie kuharibu fedha zako, usitumie kuharibu nguvu zako. Tumia imani kuanzia leo. Mungu atatenda, atajibu kwenye maisha yako. Kwa mtoto Wangu aina yoyote ulioko hapa, usisubutu kupigana, kupigania haki yako, kupigana ukakunja nguo, ukakunja ngumi, kuanza kurusha kwa mtu yoyote, hata kama amekukosea. Wewe njoo madhabahuni hapa, mwambie Mungu wa mito ya baraka, ninakuamini sana, utatenda, utafanya. Sema amina kubwa nisikie tena. Sasa huyu kosa alilofanya, huyu kosa alilofanya ni kumuonea, ni kumpiga yule mke mwenzake, ni kumpiga. Na hata hiki kifafa ni cha kurogwa. Sasa siwezi kusema kwamba mke mdogo ni mkorofi. Mwanaume kama ameenda kuoa, si ameoa yeye? Kwani alienda kumtongoza? Mwanamke anatongoza mwanamume? Lakini mwenye shida ni dada yenu. Mmenipata vizuri?
Ndio nimekupata. Alienda kumpiga baada ya kumhamishia kwenye nyumba aliyojenga yeye dada yetu. Akumwambia.
Kwa baada ya kuhamishwa kwenye nyumba ndo akabidi aende kufanya fujo.
Ndio.
Sasa imesaidia haijasaidia?
Haijasaidia.
Anaumwa haumwi?
Anaumwa.
Akifa nyumba ataenda nazo mbinguni, ataenda nazo sijui wapi huko. Nyumba ataondoka nazo.
Iacha.
Naomba niwafunze kitu kimoja. Usipigane. Usipigane kwa kimwili. Hata kama unaona kuna mahali umeonewa, tulia. Mungu atafanya mambo yake. Sema amina tena. Sasa cha kuwasaidia hapa, sitaki fujo, sitaki mambo mengi.
Ndio.
Mnaamini anaweza akapona kabisa?
Ndio tunaamini kabisa.
Kuna kitu ambacho mlipewa kwa mganga, anapotaka kulala anaweka sehemu za makalioni huko. Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Kipo hakipo nyumbani?
Kipo.
Ni kama kitu gani?
Kama ilizi fulani.
Piga makofi na vigelegele tena. Mungu, ninazuia drip hii isifanye kazi tena. Kwa siku anatumia drip ngapi? Ngapi?
Tatu.
Hii ni drip ya ngapi sasa hivi? Toka asubuhi mmewekea drip ngapi? Fungua macho, acha urembo.
Hiyo ya tatu.
Hii ni ya tatu. Fungua macho basi. Unaogopa na kumwangalia ndugu yako. Mimi namponya na atarudi kwa mume wake kama kawaida. Na mume akimkataa nampiga mweleka na yeye. Sema amina tena. Mwanamke usionewe na mume wako. Kama mmetafuta pamoja, mtakula pamoja hata kama una mtoto. Mtoto utapata na mtakula pamoja. Hakuna kuonewa mwanamke wa aina yoyote. Sema amina kubwa nisikie tena. Huyu alikuwa anapigania haki yake. Na mimi kwa akili yangu ilivyo nzuri sasa, huyo mke mdogo anaondoka, mke mkubwa ndo anaingia kwenye nyumba, ndani ya nyumba. Haiwezekani, haiwezekani. Yaani hapa ni msilie, itakuwa mfurahi, mcheke. Yaani hapa anapiga tit for tat. Akitoka hapa mnampeleka mpaka kwa mume wake popote alipo. Na mtapompeleka kwa mume wake, na mume wake na mimi naweka maombi, Jumapili atakuja na mke wake mahali hapa. Bwana afanye badiliko. Ninazuia hii hali ya drip na maji yanaenda kwa kasi sana. Umeona eh? Mungu, ninafunga hii hali ya kifafa. Nikimkanyaga ni kifafa na kumshika ni kifafa. Mshike tumboni. Mshike tumboni. Ninafunga mateso kwenye mwili wako. Hautaanguka tena kifafa.
Kubwa vya juu. Mungu akuponye na kusafishe, na mume wako akutafute katika jina la Yesu, na mume wako akurudie kwa damu ya Yesu. Pokea neema ya uzima. Amen. Fungulie. Kinga basi vitu huku nguo zenu. Hamna nguo? Kinga nguo. Weka mikono yako mbele yako. Mtikise begani mwenzako, mwambie mbona kama umechoka. Mwambie mbona kama umekata tamaa. Mwambie amini Mungu anaweza kubadilisha maisha yako. Mwambie amini Mungu anaweza kufanya muujiza kwako. Sema amen. Mwinue juu, Mungu amponye. Mwinue juu. Mwinue juu. Mpaka mkono ushagavimba kwa ajili ya madripu ya maji. Na mpira wa mkojo umeutoa. Mungu akupe kibali. Na Mungu mnachukua picha. Siku moja kwenye redio nitakuwa nawauliza pole pole. Msimamishe kwa nguvu, msitumie nguvu nyinyi. Tulia, tulia. Mungu akuponye. Akupe nguvu kubwa. Hata unapoinuka hapa, afya yako iwe salama. Amen. Mwamshe kwanza, mwambie nipe maji kidogo hapa. Fungua maji haya. Nausha maji usoni. Mwinue juu. Mungu ampe kibali cha kuamka. Mungu akupe kibali cha kuinuka. Ndugu, mkae mtulie pembeni. Ndugu, tulieni. Tulieni. Sema asante Bwana Yesu kwa wema hii. Sema na kushukuru Yesu kwa ajili ya leo. Ninaona uponyaji wa maisha yangu. Ninaona madhabahu zinaanguka zote. Kila madhabahu inapotea kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Mateso yanaondoka mbele ya maisha yangu. Sema kila tabu inaondoka. Kila tabu inaondoka. Kila mateso yanaondoka. Sema amina kubwa tena. Una maji ya kunywa, kunywa kidogo uongeze siku za kuishi. Tembea kwa imani. Pokea neema. Tunaona walivyokaa kimya.
Mambo makubwa zaidi ya niombavyo, unaweza, unaweza.
Kwa Yesu Kristo. Hata kushangilia hivi. Mnamtoa hapa, mnampeleka kwa mume wake. Si mlikuwa mnaishi naye nyinyi? Mwende kwa mume wake.
Sawa.
Sijui yuko wapi, mumpeleke kwa mume wake. Mumwambie mzigo wako huu hapa. Nisikilize, acha kuongea. Sema sawa. Kwani mume amekufa?
Sawa. Hajafa.
Yupo.
Yupo.
Mke mdogo yupo.
Yupo.
Sasa anaachia nyumba kwenye nyumba.